Si unaikumbuka ile stori ya mama mwenye umri wa zaidi ya miaka 60 aliyefunga ndoa na kijana ambaye ana umri wa miaka 26 tu, ambayo ilikuwa gumzo kwa mwaka 2019 kwenye mitandao ya kijamii, na wengi walikuwa wakijadili umri wa wanandoa hao ambao wengi kama waliona ni kitu cha ajabu sana. Tulifanya exclusive nao, tukazungumza nao kupitia Ayo TV na nikawahoji maswali mengi, wakaeleza kuhusiana na upendo wao bila ya kuangalia umri ambao walikuwa nao. Huyo mama alitueleza kuhusiana pia na familia yake, kama utakumbuka, ambapo alikuwa na mtoto ambaye ana umri wa zaidi ya miaka 30 ambao wanamzidi kijana ambaye yeye amefunga naye ndoa. Kwa hivi sasa hawa wanandoa wako wapi? Leo Ayo TV nakukutanisha na huyu mama ambaye anajiita Gokeysdokeys, mwanamuziki ambaye kwa hivi sasa yuko nchini Marekani. Ana story ya kutuambia kuhusiana na maisha yao, ndoa yao ilifikia wapi, kwani ilikuwa ni kiki ama nini kilitokea? Haya ni maswali 10 ambayo nimemuuliza kuhusiana na yeye, maisha yake, ndoa yake pamoja na mengine. Hii ni Ayo TV, mimi ni Vido Vidox na huyu hapa ni Gokeysdokeys akijibu maswali.
Kwa jina naitwa Gokeysdokeys, mnanikumbuka sana. Sasa hivi niko Marekani na inaendelea na kazi ndogo ndogo, ikiwemo na muziki wangu, kuendeleza kuimba, kuendeleza kurekodi na matamasha mbalimbali. Hatujatengana na mume wangu na hatuko pamoja sasa hivi, lakini tuko pamoja kwa kiroho. Tumetengana kwenye macho kwa sababu nimeenda kidogo kusalimiana nje za nchi, na kama nilivyoeleza zamani, tuko safi. Ukirudi nyuma kwenye ule wimbo tumegandana kama mchaga na duka. Ukiingia kwenye wimbo ule wa Valentine ambao nataka tutauzungumzia wiki ijayo, tuko safi, hatuwezi kutengana. Na ninashauri wanaotengana warudiane, kwa sababu mwanamke na mwanaume lazima wawe na huruma, wawe wanahurumiana. Kinachojitokeza chochote kile, wakijadili. Kutengana sio vizuri, vinasababisha na jamii sisi tunaowazunguka tutengane, wanatutenganisha. Sio wao wametengana peke yao, na sisi wanasababisha tutengane. Mheshimiwa Ayo TV na watu wengine mnaonisikiliza, mapenzi sio mwaka. Mapenzi yanatoka kwa Bwana. Unayempenda humhesabii miaka. Ukiona umeanza kumhesabia miaka, hata ungemuoa ni mdogo tu, ungemwacha tu. Na ningepata fursa kushauri watu wanaoangalia miaka waache. Ukinitazama kweli unaona kwamba nilikuwa sifai kuolewa. Au jamii unayonitazama kweli nilikuwa sifai. Kwa hilo ningependa niwashauri vijana na wengine. Ukienda kumchumbia msichana ukaanza kumhesabia miaka, maana yake muziki umekufa. Naye akikuhesabia miaka ndo hivyo. Lakini mkiwa na mapenzi ya dhati, mapenzi ya ukweli, mnaendeleza maisha kama mnavyoona, mkajilinda ugomvi, mkajilinda masikio, kuwa mnatega watu wa nje. Na ningepata fursa ya kuambia ninyi wanawake, ukisoma Mwanzo, mwanamke ndiye alienda kutega sikio nyoka, alafu wakawaingia matatizo walipokuwa wako Eden, Adamu na Hawa. Wewe mwanamke jifunze masikio yako kuyafunga. Mnaona kufuli hapa, nimeweka kufuli hapa na kufunga masikio. Funga sikio mbele tusonge, tugonge, tugonge, pandisha mkono wote tugonge, aha, tugonge, tusonge, funga sikio mbele tusonge. Funga masikio wewe mwanamke, usonge mbele na mumeo kuanzia mwaka huu na kuomba. Nawe mwanaume ndo hivyo. Sio unasikiliza watu wanakwambia oh bla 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 bla. Wewe angalia tu kama ni furaha ya moyo wako. Angekuwa hapa mume wangu angekwambia. Watoto wangu kama nilivyoelezea ni wengi. Kuna niliowazaa kwa damu na kuna ninaowalea mayatima. Kuna ambao niko nao hapa Marekani, kuna ambao walibaki Afrika. Na ningependa wazazi wenzangu, mkiona yatima msimwache. Naye alizaliwa kama wengine, alikuwa anatamani awe na wazazi lakini haijawezekana. Ndio maana ningewaomba mfurahie kulea watoto ambao hamjawazaa.
Mungu atawabariki. Naendelea vizuri na muziki wangu, naendelea kurekodi, naendelea kudensi, naendelea kusambaza, na ningeomba yote yule anayenitazama au anayenisikiza anisaidie naye kusambaza muziki wangu. Sio muziki wangu, ni muziki wa dunia, kwa sababu watu wanaosikiliza ni wengi na wanafurahia. Naona wananiandikia wakiwa wanachekacheka, comment na vingine. Mimi ni kwa taarifa yako nitafanya muziki mpaka nizikwe. Kwa sababu muziki ni kazi ninayoipenda. Muziki nilikuwa nao. Kwanza naomba nifumbue siri. Mimi nilianza kucheza muziki nikiwa tumboni kwa mama. Au sio? Muziki ni kazi ambayo inasaidia kila mtu. Muziki wangu nilijaribu kuboresha, hata anayeusikiliza akiwa anaumwa anapona. Kuna nyimbo ambayo niliachia previously, wazungu wanasema iliyopita kidogo, siku zilizopita kidogo. Unasema ni kila mlenda na chai naridhika, chumbani bolingo na ngae na katika, mpaka watu wakisikia wanacheka. Kwa hiyo muziki si wa kwangu na ni dawa, una matibabu ndani yake. Ningependa mufuatilie sana nyimbo nilizoziachilia zote ambazo ziko hewani, muzisikilize. Wengi wanazitazama, wanazisikiliza, alafu nikafurahia. Na munisupport niendelee kuwa natoa nyingi zipate kuwaongezea siku wale ambao wameshakata tamaa hapa duniani. Mimi watu wanaofuatilia mtandaoni na wagongea 5 mkaongezeke. Mashabiki zangu nawapa happy new year. Nawapongeza sana, nawapenda sana mnaponipenda. Mimi ni mtu wenu. Gokeys Dokeys, muziki sio wa kwangu, muziki ni wa kwetu. Ningependa msikilize sana muziki, muupende, muutangaze, hamna kosa lolote. Muniandikie, zidi kushare, comment and like. Kazi zenu nazipenda, support yenu naipenda. Isingekuwa nini nisingeitwa Gokeys Dokeys. Endelea kunifuatilia sana na pamoja tutafika mbali.